Bishop Kosgei.
Thank you, Mr. Speaker. I also, from the onset, wish to support the motion about the nominees into various ministries as outlined by the committees. And I wish to congratulate the committee for having had a thorough conversation between and amongst the three. And we were able to watch, Mr. Speaker, from the comfort of our homes. And I wish to congratulate them for their performance. They indicated, number one, the maturity in the ministries that they are going to serve, and also experience that they are bringing to the government. I wish to appeal to them, as this House would approve, because I'm appealing that we do so, that one, we have witnessed a trend of members of executive violating the oath of secrecy in government. This is not a good tradition and not a good trend. And we are appealing, and I listened to them when questions were placed before them that was really tempting them to reveal what they knew and what they did. And I was so impressed that they were bound by the oath of secrecy. I think the rest of us in government should be able to learn. Number two, Mr. Speaker, is that we are appealing as they come. There has been a missing link in terms of communication of what the government is doing. And that people who are thriving with propaganda in social media have taken a field day. We are not hearing anyone from the side of government. Finally, Mr. Speaker, is that the issue of technology, that which has been abused, and some others have been using our young people to do things that are unethical. With the coming of Kabogo and the experiences he has, we hope this will be sanitized. With that, Mr. Speaker, I support the approval of these nominees.
Ruweida.
Asante Bwana Spika, kunipatia nami nafasi nipate kuchangia. Mimi moja kwa moja naunga mkono na nataka tu niwaambie vile wamesema pale kwa kamati iwe ni hivyo, sio kusema tu kwa mdomo, bali waseme kwa vitendo. Maana mara nyingi tumeona kama hii ministry ya ICT kuna wakati ilitoa nafasi za vijana kila kaunti wawili wawili, lakini kaunti zingine hazipewi hizo nafasi. Utaona hata zile zetu mbili zinapewa wengine. Kwa hivyo waziri akifika hapo aangalie kama Wakenya, aangalie Kenya yote, asiache Mkenya mwingine nje. Sisi ni Wakenya pia, kule kwetu ni Lamu, Lamu mbali kidogo twasahaulika. Kwa hivyo atuzingatie na atumie ile affirmative kufikiria na kusaidia watu walioko mbalimbali, si lazima Lamu peke yake, lakini Wakenya wote kwa jumla. Niambie pia waziri wa ukulima ajue sisi samaki iko katika ukulima. So asiangalie tu upande wa ukulima peke yake, angalie mifugo na angalie pia samaki. Samaki iko kwa ukulima, aje na mbinu za kisasa zile ambazo zitatusaidia, sio zile zile za kwamba babu yetu alikwenda akivua samaki akipata pengine kilo 20 kwa mara moja, sasa hii watu wakienda wanapata kilo 1. So atafute mbinu mbadala, mbinu za kisasa, pia wasaidie wavuvi wetu kule wapate kufaidika. Mbali na hivyo, eneo ninaloliwakilisha mimi Lamu Mashariki lina upande mwingi wa manufaa. Kuna upande wa tuseme samaki, pia sisi ni wakulima wa simsim, ni wakulima wa watermelon. Kuna mfadhili mmoja alisaidia tu hivi karibuni akapeana 500,000 kwa kikundi cha youth. 500,000 hiyo ilitoa ma watermelon mpaka tukashindwa kuuza. Ma watermelon nyingi sana. So kunao haja ya waziri kuingia pia kule kuangalia area zile gani zitatoa mazao gani tuweze kusaidia watu wetu, na pia itakuwa ni kuinua uchumi wa Kenya. Pia upande huo huo kuna ukulima mfano kama wa ndimu, Ukulima wa muhogo, lakini bado ni ile ile ya zamani, hawatusaidii. Ukulima wa simsim, mimi namuomba waziri mwanzo huu ukulima wa simsim, si ndio tunatoa simsim mzuri, ajue akiingia kuna kazi inamngojea pale mezani, ajue kule Lamu Mashariki simsim ziko nyingi haziuziki kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Wao walitumia ile dawa inaita kausha, wakausha mimea. Sasa ile simsim yetu haiwezi kuuzika kule uzunguni, haiwezi kwenda. Kwa hivyo aje atofautishe, wale wanatumia madawa wasipeleke hizo bidhaa zao, lakini wale ambao hawatumii madawa zile bidhaa zao ziweze kupelekwa. Na asiseme, sitarajia aseme kwamba ati zungumza na county. Mimi majibu.
Time up. Cherorot, then mover, be ready to reply.
Thank you. Thank you so much, Mr. Speaker.
I said 1 hour and you all agreed.
Mr. Speaker, I stand to support the appointment of the three nominees, Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui, and Kabogo, William Kabogo. Mr. Speaker, the three gentlemen, from their own experience and the way they have served in this country, I can say that they qualify and they have the capacity to serve in those ministries which they have been assigned. Mr. Speaker, the President himself, I think through his own wisdom, he has appointed the three. And you remember, Mr. Speaker, the President, during the campaign, he had his own, the plan, which is the agenda and the manifesto, which he is running with. And I want to say that the coming in of the three, they have to make sure that they have to hit the ground running so that they can be able to deliver. Because, Mr. Speaker, as we are aware in our country, we have lagged behind due to some challenges we've been having. And I want also to encourage that even the rest of the CSs that we have, Mr. Speaker, they have to make sure that they deliver service. They should not sit and watch things happening in this country. And I want to challenge also the three, Mr. Speaker, that the government they are going to serve, they should be careful not to fight the government from within. They have to support the government and to make sure that they deliver services to Kenyans, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I want to say that in our country, these ministries that have been created, they were created with a purpose so that they can be able to serve the common people, Mr. Speaker. And the three also should mark their territorial boundaries in this country to make sure that they serve from north to south and even from east to west, because they are serving Kenyans and they have to be faithful in actually serving His Excellency and Kenyans at large. Thank you, Mr. Speaker. I support.
I'll give the following 2 minutes each. Muthoni, member for Kieni, Women Rep Nakuru, that Masito? Mem, not Masito, Mbeyu. Yes, let me see how you do. 2 minutes each. Start with Dorothy.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I first want to really thank the vetting committee and you as the chair for the excellent job undertaken. And I want to thank His Excellency for picking on competent, expert, and experienced individuals to be cabinet secretaries in his government. Honorable Speaker, I straight away want to go to Honorable Mutahi Kagwe. Agriculture is the backbone of this country, and he can leverage on new technology, especially, Honorable Speaker, to invest in dry land to supplement crop production in the wetlands. As I say that, Honorable Speaker, I also wish to say all other crops which have been gazetted, the government has been very keen in opening new markets for these crops. And I want to say one crop that looks like it has been forgotten as much as it's cash crop gazetted in this country is the miraa crop. And I wish that the CS Agriculture will fast track this crop and look for markets for the miraa crop so that the farmers in that area of the country can also benefit And reap big from this country. Thank you, Honorable Speaker.
Kieni. Was it Lisa first or Kieni first? Lisa first. Kieni, take your seat. Give to Lisa Chelule. Iko moja pale. My clerks, why are you misfiring today?
Asante sana Bwana Spika kunipatia nafasi pia nichangie kwa mjadala ambaye imeletwa katika National Assembly na Majority Leader wetu. Na nataka kuchukua hii nafasi kupongeza Rais kwa kuteua hawa watendakazi watatu na wengi ambayo tuliwapitisha asubuhi. Napongeza Rais kwa niaba ya watu ya Nakuru. Bwana Spika, nataka kuongea juu ya Waziri Mutahi Kagwe ambaye tulifanya kazi na yeye katika Senate na ninamjua kwa utekelezi yake ya kazi. Ningependa tu kuchukua hii nafasi nimweleze Mheshimiwa Mutahi Kagwe kwamba kuna mimea ambaye ni kama imesahaulika na mmea huu ni pyrethrum. Nakuru County ni moja ya counties ambaye wanapanda pyrethrum kwa wingi. Pyrethrum ni mmea ambaye tulitumia sana wakati yake kusomesha watoto wetu kule Nakuru. Kwa hivyo ninaomba Mutahi Kagwe akikuja kuanza kazi washikane pamoja na Lee ambaye tunajua pia kazi yake. Kwa niaba ya watu ya Nakuru ninajua tutafaidika na vijana watapata kazi. Kina mama pia wamejitokeza kuwa wakulima wa maziwa, kwa ng'ombe ya maziwa. Kwa hivyo nina hakika kwamba Mutahi Kagwe atatekeleza kazi. Otherwise nawatakia mema na I wish all of you colleagues a happy 2025. Thank you.
Kieni.
Okay, thank you so much, Mr. Speaker, sir, for the opportunity. I really want to offer my voice in supporting the three wise men who have been appointed to our cabinet. Indeed, they bring with them a lot of competences, various competences, experiences, and their braveness and commitment to work. Mr. Speaker, I really want to say that to Mr. Mutahi Kagwe, this is one man who has been vilified and demonized in our county of Nyeri, suggested that it doesn't matter, but to him I tell him, it matters to Kenya that there will be food on the table enough for all Kenyans. He is not appointed particularly for the people of Nyeri. So he should take heart, take courage that Kenyans are looking upon him to make sure that there is enough for everybody and all the times. Not saying that, not also failing to note that also Mr. Honorable Kabogo, when he was the Governor Emeritus for Kiambu, he gave his best, and particularly he showed commitment to healthy delivery services in Kiambu. Also Kinyanjui, having delivered Nakuru as a city, it took him a lot of time, a lot of courage, and a lot of knowledge. Mr. Speaker, sir, having said that, I really want to encourage all of them to give their best. Thank you. I wish them well in their service. Let them bring their wisdom, and we all work towards doing something for this country. Mr. Speaker, I don't follow simple people. I follow great minds. And that is why in 2017, I offered myself to deputize Mutahi.
Very good. Women Rep Kilifi.
Asante Mheshimiwa Spika, wacha nichukue fursa hii kukupongeza, kuombea kila mtu mwaka mpya mwema 2025. Tuombe ushirikiano kufanya kazi pamoja. Muhimu, Mheshimiwa Spika, nipongeze wateule wa uwaziri hawa watatu.